Angalia mfano, mtu anapozungumza maneno ya kweli, maneno mazuri, hana wasiwasi anapoyazungumza yale maneno. Huzungumza watu wote msikiti mzima wasikie na sauti tena. Anapotaka kuzungumza jambo baya huzungumza vipi?
YURHAM Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Ikhwata alkiram, maashara alahibba, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii, darsa yetu ya kila wiki ametujalia kukutana siku ya leo katika darsa ya tafsiri ya Qur'an. Na wiki iliyopita tulikuwa na tafsiri ya aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah. Na aya hii ikawa ndefu, muda ukawa mfupi kwetu, tukabakisha kipande cha mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Kwa hivyo leo mazungumzo yetu yatakuwa yanatembea katika sehemu hii, kipande hiki cha mwisho wa aya ya pili, Surat Al-Maida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wataawanu 'ala albirri wattaqwa. Wataawanu, taawun ni neno ambalo limekuja asili, liko katika wizani ya fa'ala, awana yuawinu, taawana taawunan, ni wazni fa'ala min siyaghi almusharaka, ni moja katika sigha zinazokuja kwa kushirikiana. Ni jambo halifanywi na mmoja, wanashirikiana watu wawili au watatu au kuendelea. Allah subhanahu wa ta'ala hakusema wa'ainu 'ala albir, saidieni katika wema, sema wataawanu, yani saidianeni. Kwa lugha hii ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba sisi wanadamu, la yastati'u insanun an yaisha wahdahu, hakuna mwanadamu anaweza kuishi peke yake. In lam tataawan la taishu fil haya, wewe ikiwa hutasaidiana kushirikiana na watu huwezi kuishi, itakuwa tabu sana. Yaani wewe huwezi jitosha peke yako mambo yako, lazima utamhitaji mwingine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuweka katika ulimwengu pamoja, tunahitajiana. Mdogo anamhitaji mkubwa, mkubwa anamhitaji mdogo, mtoto anamhitaji baba, baba anamhitaji mtoto, tajiri anamhitaji maskini, maskini anamhitaji tajiri. Ndio kuona watu wanashirikiana pamoja na makubaliano ya kulipana, kwamba tajiri atakuajiri akulipe, lakini ile ni sababu ya kukufunga na kukupa moyo usimkimbie, ili uweko pale, lakini lengo anakuhitaji msaada wako. Lau utamkimbia atapata dhiki sana, lazima mtafute mwingine. Ndio kuna msemo wanasema annasu linnasi ba'dhun li ba'd, badun wa min hadar kulluhum khadam.
Yani watu wote wanatumikiana, aliyoko mjini, aliyoko shambani, tajiri, maskini, hawa watu wanahudumiana, wanasaidiana, wanashirikiana. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu, saidianeni. Tuinuhu wa yuinuk, yule mwenzako unaishi naye msaidie na yeye atakusaidia. Tuqaddimu khidmatan lahu, wewe mfanyie lile anahitaji. Wa yuqaddimu laka khidmata, na yeye pia atakutumikia. Tu'tihi khubratak, yale maarifa ulionayo mfundishe. Wa yu'tika khubratahu, na yeye pia atakupa ujuzi wake. Mnabadilishiana, wewe unamfundisha ule ujuzi ulionao na yeye anakufundisha ujuzi wake. Unamuonyesha maarifa haya na yeye anakupa maarifa yake. Mnashirikiana, mnasaidiana. Hivi ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ataawunu maa kulli alkhalq, tukisema kusaidiana, tunasaidiana wanadamu sote. Katika kusaidiana na kushirikiana hakuna kubaguana. Wudduka mahabbatuka lilmu'minin, mapenzi yako ya dhati na siri zako kwa waumini wenzako, yani siri zako zinabaki kwa muumini mwenzio, lakini ushirikiano kwa kila mwanadamu, maa ayi insanin, kwa mwanadamu yoyote tunasaidiana, ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Kwa hivyo hakuna mwanadamu hujitosha mawazo yeye, nguvu zake peke yake. Mfano utaona al-insanu hina yash'uru fi sihhatihi bikhalal, mtu imetokea pengine amehisi kuna kasoro fulani siha yake, hasikii vizuri, kuna udhaifu fulani katika afya yake, nini anachofanya? Yahidu ila tabib, haraka sana humkimbilia daktari. Sasa huyu yawezekana insanun dhu mansibin rafi', ni mtu mwenye cheo kweli kweli, ni mwenye daraja kubwa, hata anaweza akawa tajiri mkubwa, anaweza akawa ni hata ni raisi au ni nani, anamkimbilia nani? Daktari. Fi hadha almawqif atabibu a'la min almarid. Hapa huyu jamaa aliyekuja kwa daktari na cheo chake na utajiri wake, wakati ule pale daktari ndiye mkubwa kuliko yeye, daktari ndiye mkubwa. Wayaqifu indahu biadabin jam, na huyu ili apate huduma atibiwe, anaonyesha heshima kwa yule daktari na kuwa mtiifu. Akiambiwa hivi anafanya, hawezi bishana. Kwa sababu gani? Anahitaji msaada kwa huyu bwana. Watabibu nafsuhu idha sami'a sautan ghariban fi markabatihi mathalan, pia daktari huyu huyu amemaliza shughuli zake kuwaona wagonjwa wake, sasa amefunga kazi, anarudi zake nyumbani, amengurumisha gari lake, anasikia mgurumo wa gari hauko kawaida, haimridhishi, anaona kuna tatizo, anakimbilia kwa nani? Anakwenda garage, anamkimbilia makanika kule. Hadha tabib fi hadha almawqif almakaniki a'la min at-tabib. Sasa huyu daktari akifika pale, gari lake linahitaji huduma, anamuuliza ali hadhihi almushkilati hillun au la budda min taghyir almuharrik. Bana, hili tatizo waweza angalia gari ukairekebisha, ama pengine ni lazima tubadilishe engine bana, gari hii haifai tena. Anamsikiza yule makanika pale, na wakati huu na udaktari wake huyu bwana ndiye mkubwa kuliko yeye, hawezi kuleta ujuaji wake wa udaktari pale.
Lile gari litakwama kwa sababu hana ujuzi ule. Unamkuta mnyonge, tena ana heshima, anafuata maagizo. Akiambia nenda lete kitu fulani, anaenda haraka. Kwa ule ujuzi wake alionao, akifika mahali wale wanaomhitaji anakuwa mkubwa pale, tena kuwa mjeuri sana, anazungumza na ujeuri. Na yeye akienda sehemu kuna mtu ambaye ana ujuzi kumzidi, anamhitaji pale, anakuwa mnyonge. Akija huku ana maarifa juu ya jambo fulani, anajiona yeye ndiye wa maana pale. Akitoka amekwenda kwingine, yule ndiye mwenye ujuzi kumshinda, anamhitaji yule mwingine. Hakadha lihikmatihi subhanahu wa ta'ala ja'ala alqahra fi alijtima' tariqan ila aljanna. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaumba wanadamu akawaweka hali tofauti, akawapa ujuzi tofauti, kila mmoja amempa nguvu zake tofauti. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake amewalazimisha waja wake, akawaambia wataawanu, saidianeni. Na kusaidiana kwetu, kutangamana kwetu, kushirikiana kwetu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni sababu ya njia kwenda janna, tariqan ila aljanna. Kutangamana na watu, kushirikiana na huyu na huyu, Mwenyezi Mungu ameweka ni sababu ya kwenda peponi. Kwa sababu gani? Wewe waweza onekana mkweli unapotangamana na mtu. Allah subhanahu wa ta'ala kuna thawabu zingine ameziweka zinapatikana kwa kutangamana na watu. Mathalan, ingelikuwa mwanadamu anaishi peke yake, haishi na wenzake, peke yake, atakuwaje mkweli na atakuwaje mrongo? Ha? Yaishi peke yake, wewe utasemaje huyu mrongo na huishi naye, amekudanganya lini? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za mu'min, sifa au tabia anazozihitaji awe nazo mu'min, atakana awe mkweli, atakana awe mwaminifu, atakana awe mwenye huruma. Sasa haiwezi patikana hizi sifa kwako bila wewe kukaa na watu. Sasa kutangamana kwetu, yumkinu an takuna sadiqan, yawezekana wewe ukajitokeza hapa kama ni mkweli, mazungumzo yako ukiyazungumza ni ya kweli. Biimkanika an takuna kadhiban, wawezekana ukawa mrongo, kwa sababu ukiwazungumzia watu mambo yako ni kinyume vile unavyosema hufanye. Kadhalik qad tunjizu wa'daka au la tunjizuhu, waweza mwahidi mtu ahadi jambo fulani usilitimize, ima utimize ama usitimize. Kwa hivyo ukilitimiza lile utakuwa una sifa ya iman, mu'min anakuwa wafi. Alafu waweza kuwa mukhlis, waweza kuwa khain, waweza kuwa mu'taman, unaaminika, na wakati mwingine unakuwa mtu mwenye khiana, huaminiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka daraja za pepo, watu wanatofautiana kwa kule kutangamana na watu. Al-insanu alladhi ya'tadi, mtu ambaye anawafanyia uadui wengine, ya'khudhu ma laysa lahu, anachukua kisicho chake, yakdhib, anawadanganya watu, wayudlis, anawakoni watu, yunafiqu, katika jamii anayoishi nayo anaonyesha unafiki, yuqi'u al-adha bil akharin, wakati mwingine anawaudhi hata watu wengine, yasubu wa yashtum, mara amemtusi huyu, mara anamtukana huyu. Hadha yamshi fi darakati an-nar, huyu ajue mapema Anatembea mwendo wake huu ni moja kwa moja yenda motoni. Haya maisha anavyoishi, mara amemwibia huyu, mara amemdhulumu huyu, mara amempiga huyu, mara amemtukana huyu, mara amemuudhi mwingine. Hizi hatua anazozichukua, yamshi fi darakati nar, moja kwa moja anaenda motoni. Hii ni safari ya moja kwa moja, ajue hata pona na moto. Kwa hivyo hapa, ndugu zangu Waislamu, utaona alladhi yasduq wa yuhsin, yule anayezungumza ukweli, anawafanyia watu mazuri, yarafu binnas, ana huruma na wanadamu, yu'tamal, anaaminiwa katika tangamano lake na watu. Kadhalik yansahu, akimwona mtu ana makosa humpa nasaha. Yaalifu wa yu'laf, anawapenda watu na watu wanampenda. Hadha fi tariqi ila aljanna, huyu moja kwa moja yuko njiani na safari yake anaenda janna. Maisha yake haya ni maisha mazuri na ameshika barabara nzuri, anakwenda janna. Allah subhanahu wa ta'ala asema wataawanu, saidianeni, kumaanisha katika ulimwengu wetu atakana mwanadamu awapende wanadamu wenziwe. Al-insanu ya'nasu bi akhihi al-insan, mwanadamu huona raha, huliwazika kutangamana na wenzake. Mtume anasema mu'min aliye bora ni yule anayetangamana na watu na anawavumilia watu mambo yao, maudhi yao, anamsamehe anayemkosea, kisha anawapenda watu na watu wanampenda. Huyu ni mu'min mzuri, tofauti na yule ambaye yeye anaishi peke yake, hataki kukaa na watu, hataki kutangamana na watu. Mahali kuna shughuli ya watu yeye humuoni, hataki kwenda pale, yukaa peke yake. Mu'min hawi hivyo. Hata utaona ibadatu diniya, ibada tulizowekewa katika Uislamu, ibadatul jamaiya, ni ibada ambazo zinafanyika kwa pamoja, kwa kutangamana na watu. Alhajju jamai, wasiyamu jamai, wassalatu jamaiya. Ibada ya hija haifanyiki kwa mtu mmoja mmoja. Hija watu wote ulimwengu mzima, yaatuna min kulli sawb fi makanin ma'lum wa fi zamanin ma'lum. Ulimwengu mzima unajitokeza pembe zote za dunia, watu wanakuja wakati mmoja mahali pamoja, wanatangamana kwa pamoja, wanafanya zile ibada pamoja. Wasiyamu jamai, na ibada saum watu wanafunga pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwezi ukishaandama huwezi sema mimi nitachagua nifunge mwezi wangu peke yangu, wacha hao wafunge watangulie, mimi baadaye nitafunga peke yangu. Hakuna ibada hiyo. Utafunga na watu. Wakati wa kufungua ile saumu wafungua na watu pamoja, huendi peke yako peke yako. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza hapa na kutusisitiza tuwe tunashirikiana, tunakuwa kitu kimoja. Wataawunu quwwa, alafu ushirikiano pia ni nguvu. Ataawunu quwwa, watu kuwa pamoja na kufanya pamoja mambo yao yana nguvu. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msizozane mkatengana, nguvu zenu zitawapotea, mtakuwa wanyonge. Na leo tuangalieni ndugu zangu Waislamu, ila ma wasala ilayhi almuslimun, tumefikia wapi leo umma wa Kiislamu? Udhaifu ambao tuko nao, unyonge ambao tumeufikia, kwa sababu hatuko pamoja, hatuendi kwa pamoja, hatuna sauti moja. Hawa Wanawachukia hawa. Dola hii haina uhusiano mwema na dola nyingine, nchi hii inaipiga vita nchi nyingine, na sisi ni ummatun wahida, ni umma mmoja. Lakini angalia namna gani tulivyorudi kuwa wanyonge, kuwa mpaka leo aweza akadondolewa Muislamu hapa akaburutwa na adui, hakuna atakayesubutu kwenda amuulize, wewe huyu enda naye wapi? Kama kwamba hana wenzake maskini, kama kwamba hana watu. Anakuja mtu anadondolewa nyumbani kwake, anapotezwa, hakuna mwenye kuuliza. Wewe ukiuliza pia unadondolewa, ukijipeleka kuuliza na wewe unatiwa pale alipowekwa yeye. Watu wanaogopa, mwisho za wanapotea tu hivi. Imekuwaje Waislamu kufikia hapo, wafike hadi hiyo? Kwa sababu ya tafarruq, kwa sababu hatuna umoja, hatuna sauti moja, dunia haiko pamoja, alamul islami haiko pamoja, ulimwengu wa Kiislamu watu hawaendi pamoja, ndio tukafikia hali hii. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza, anasema wataawanu, shirikianeni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafafanua taawanu ala madha, tusaidiane, tushirikiane juu ya nini? Ala albir, shirikianeni, lakini kushirikiana kwenu, kusaidiana kwenu katika mambo mazuri. Ala albirri, katika wema, saidianeni katika wema, shirikianeni katika wema. Ma huwa albirru? Birru ni nini? Wema ni kitu gani? Ma huwa albirr? Taarif aljamiu almani aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema albirru matma'annat ilayhi nafsu, wema ni jambo ambalo ukilifanya nafsi yako haina wasiwasi, unalifanya na raha kabisa, unalifanya lile jambo roho yako safi na huna tafash yote, huna dhiki yoyote. Hata iwe kuna watu, wewe wafanya lile jambo raha kabisa, huu ni wema. Katika tafsiri nyingine, sharhi nyingine ya Mtume anasema albirru husnul khuluq wal ithmu, na jambo baya, ma haka sadruk, ni jambo linakupa shaka kwenye roho yako, una shaka, una wasiwasi. Wakarihta an yattali alayhi nnas, alafu hutaki watu wajue kama wafanya lile jambo, hutaki watu wakuone. Hili ni dhambi, hili ni jambo baya, na hafai mtu huyu kupewa ushirikiano katika hili jambo. Tumeeleza mambo mazuri hapa, asema jambo jema ni ile ambalo ukilifanya roho yako haina wasiwasi, na jambo baya ni walifanya na wasiwasi. Wakati mwingine kwanza wachungulia, kuna mtu yapita ama kuna mtu yaniona. Kwa nini una wasiwasi bwana? Hutaki mtu ajue kama wewe wafanya hivi, basi ni baya, hufai kulifanya, ni jambo baya. Ayun amalin ta'malu tahta dawi shams, jambo lolote walifanya peupe, jua linaangaza, uko mahali peupe, kila mmoja yaona, hili ni jambo zuri. Angalia mfano, mtu anapozungumza maneno ya kweli, maneno mazuri, hana wasiwasi anapoyazungumza yale maneno. Huzungumza watu wote, msikiti mzima wasikie na sauti tena. Anapotaka kuzungumza jambo baya, huzungumza vipi? Huwa ana wasiwasi. Kabla haja kwambia, anageuka kwanza, ama atakwambia twende pale nje, unajua hapa kuna watu sitaki wasikie. Kwa nini? Kwa nini una wasiwasi? Mtume anasema al-ithmu ma haka fi sadrik, jambo baya linakupa wasiwasi kwenye roho yako. Wakarihta an yattali alayhi nnas, na hutaki watu wajue. Wataka kufanya jambo fulani, wasema bana, Tukutane mahali fulani, unajua huku kuna watu. Kwa nini hutaki watu? Na wewe ni mtu. Kwa nini hutaki watu? Wataka uende mahali siri peke yako kwenye giza tena. Kwa nini? Ayu amalin taf'aluhu wa annaka wathiqun anna an-nasa lan yanalu minka fahuwa albirru. Jambo lolote walifanya na una hakika hata atakayekuona, la lauma alaik, hawezi kukulaumu wala kukutaja vibaya, bali atakusifu. Anamuona fulani bwana, wallahi amenifurahisha bwana, amefanya hivi na hivi. Una hakika hili ninalolifanya mimi, yote akiniona mimi nafanya jambo zuri, basi hilo huwa albir, jambo zuri. Lakini baya halifanywi mbele ya watu. Mathalan, tuchukulie mfano mzuri, mtu ana biashara yake, anauza maziwa, si ndivyo? Sasa wakati yale maziwa anayatayarisha, idafatu alma lilhalib, kuna wengine hutia maji pale, huchanganya na maji yale maziwa yawe mengi, si ndivyo? Sasa hal yudhafu almau lilhalibi amama shari, waweza nambia anaweza changanya yale maziwa na maji mbele ya yule mwenye kununua? Ha? Hawezi. Mteja amekuja yataka kununua maziwa, ambaye basi wewe ndio tutayarisha hivi, yatia maji akoroge yale maziwa na yule yaona, anaweza fanya hivyo? Hawezi. Yu'malu fi ghurfatin sirriya, hii kazi itafanyika chemba kabisa huko siri. Yawezekana hata pengine mtu afanye hivyo na mmoja katika wafanyikazi wake anayemwamini, hata mkewe hajui, kwa sababu ile siri inaweza toka. Fi ghurfatin sirriya fi ma'zilin min almushtari, analifanya ile jambo kando kabisa, yule mwenye atakayekuja kununua asigundue, asijue. Sasa hili huwa ni jambo baya, lazima litafutiwe mazingira ya siri, halifanywi dhahiri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataawanu, saidianeni, shirikianeni pamoja, lakini kusaidiana kwenu ala albirri wattaqwa, muwe mnasaidiana katika wema na uchamungu. Msaada wako usiutoe mahali pabaya, usimsaidie mtu anayefanya ovu, umeenda kinyume na nasaha ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana ala qatli mri'in muslimin walau bishatri kalima, atakayesaidia kuuawa mtu hata kama nusu neno, hata kama amesaidia ameweka signature yake pale, au mali mtu wanapanga njama ya kumdhulumu mtu mali yake, kumwibia. Sasa yahitajika saini yake pale, asaini zikatolewe zile pesa benki. Ile kazi haitafaulu mpaka ionekane signature ya huyu bwana, na yeye akaweka pale, amewasaidia wale watu akijua hawa wataka kuiba, wataka kutoa pesa kwa njia isiyoruhusika. Ajue huyu ametoa msaada vibaya. Msaidie mtu katika wema, saidia katika mambo mazuri, ujue kwamba msaada wako unachangia lile jambo na ni sawa na yule anayefanya. Wataawanu ala albir wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na musisaidiane ala alithmi, katika mambo mabaya na uadui. Ala alithmi waludwan, musisaidiane katika mambo mabaya na katika kufanya uadui, kufanyiana uadui. Wewe ni sawa na wale waliofanya ule uadui, sababu ulisaidia. Na hiyo ni kazi ya shetani, kusaidia mtu katika mabaya na uadui ni kazi ya shetani. Ashayatinu yataawanuna ala alithm, mashetani husaidiana katika mambo mabaya.
Shetani wako wanadamu na majini. Kwa hiyo kuna watu ni shayatin, watu wabaya waovu, husaidiana katika mabaya. Mu'min mwenye imani hasaidii katika mabaya. Ashayatinu yataawanuna ala ifsadi albashariya, mashetani husaidiana katika kufanya kuwaharibia wanadamu mambo yao. Yataawanun ala ifsadi alalaqa baina alzawji wazawja, watu wabaya na shetani kazi yake kubwa husaidiana katika kuharibu ndoa za watu, kwenda kufitinisha, kusababisha ugomvi baina ya mtu na mkewe, kuharibu mahusiano, watu waachane basi. Hili jambo baya na ni kazi ya shetani. Kwa hivyo wewe hufai kufanya hilo. Na katika madhambi utaona wengi wanashiriki kwenye msaada wa madhambi kuliko kushiriki kwenye mema. Yaani mwanadamu nafsi yake ni haraka kutoa msaada katika upande mwingine kuliko kwema. Nafsi haitaki jambo zuri. Inna nafsa la amaratun bisu, kuchangia ule ubaya ni haraka mtu kuliko kuchangia uzuri. Na angalia, awalu tijaratin fil alam tijaratu almukhaddirat, biashara iliyochukua nafasi kubwa ulimwenguni ndio biashara kubwa. Arbahu tijaratin fil alam, ndio biashara yenye faida na utajiri mkubwa, ni madawa ya kulevya. Ndio biashara kubwa katika dunia hii ya leo. Anayefanya biashara ile humfiki hata kwa mzaa. Utajiri alionao huwezi mfika. Na ndiyo biashara inayoleta uharibifu mkubwa ulimwenguni. Lakini hii biashara haiwezi kufanikiwa, ni lazima kuwe na ushirikiano, lazima watu wajitolee kusaidiana ndio zile bidhaa zifike, na lazima yani, kwa sababu ni kitu hatari, na yule anayefanya ile biashara hatakikani kujulikana. Sasa lazima kuwe na watu wako tayari muraqabata tariq, wao wanachunga ile njia itapitia iwe salama. Sasa kuna watu wao wanaangalia rada zao zinaangalia vipi hapa ni salama kupitia njia hii ama ipite na njia nyingine. Kisha lazima kuna wale wengine wanatumia mbinu ya kuficha zile habari, kuficha kusijulikane ishara ya kwamba mali gani inayopita hapa. Wale lazima nao watoe msaada wao. Kwa hivyo kila mmoja anajitolea kwa njia yake kufanikisha lile jambo, lakini huu si msaada unaotakikana, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu anataka usaidie katika wema. Wewe kushiriki pale unafanya kazi ya sheitani. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Utaona Waislamu wanashiriki mambo kama haya na wao wamo pale ndani, na Mwenyezi Mungu anakataa. Msaada wako uwe katika wema, msaidie anataka kufanya jambo zuri. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqullah, wattaqullah, na mumuogope sana Mwenyezi Mungu. Wattaqullah, mumuogope sana Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, ujue Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa, adhabu yake yaumiza sana. Shadidul iqab, Mwenyezi Mungu anatesa vibaya. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Yani usijaribu kutumia nguvu zako kusaidia batil, kusaidia haram, kusaidia anayefanya ufisadi katika ardhi.
Msaada wako uwe katika wema, na usione kwamba unalolifanya halionekani. Mwenyezi Mungu anakuona, anajua. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila linalofanya, kullu haraka wa sakana Allahu ya'lamuha, hatua yote unayochukua Mwenyezi Mungu anakuona na anajua. Wattaqullah, maana la tabni tharwataka ala fasadi akhlaqi almujtama, usitafute utajiri wako kwa kuharibu jamii. Unauza changaa ufaidike, na wakati unamharibia mtu maisha yake. Unauza bangi ufaidike, wakati ni ufisadi, unaharibu fasadi akhlaq. Unaweka vitu ambavyo vinawadhuru watu, wewe utie hela. Mtu anauza mgokaa, faida yake nini ile? Inaharibu maisha ya watu, unaharibu akili za watu, unaharibu mahusiano ya watu, lakini hajali, muhimu yeye amepata hela, ametajirika. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Muislamu hafai biashara kama zile. Uza, fanya biashara ambayo wafaidika na wafaidisha umma, jamii ifaidike pia, lakini sio ufanye biashara ya kujifaidisha wewe wakati unaharibu akhlaq za watu. Leo utaona katika biashara ambazo zimevunja rekodi ni mabanda ya video na nini. Muislamu anaweka banda la video pale ndani, anaweka film chafu chafu, movie chafu, watu wanaingia pale, ukiangalia wanaharibu vijana, watu wanaharibika, vijana wanaharibika akhlaqi zao. Kijana hapatikani nyumbani, anaishia pale, wakati wa sala hayumo, yuko pale, yeye anatengeneza hela, lakini yule kijana anaharibika. Makosa. Tafuta biashara mzuri ambayo inafaa, biashara haimdhuru mwingine na wewe wafaidika. La tabli tharwataka ala idlali almujtama, ni makosa kutengeneza hela na utajiri kwa njia ya kuwapoteza wengine. Kosa. La tabli tharwatak ala ifqari nnas, wewe wawanyanyasa wengine, wasababishia umaskini, watajirika wewe, ni makosa. La tabli tharwatak ala fasadi dhati albayn, usijijenge wewe huku unavuruga, unaharibu nyumba za watu. Mtu na mkewe maisha yao yanaharibika, wanakosana, wanavurugana, wewe yako yanakwenda vizuri, yanakukalia vizuri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tahadhari, wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, muogope Mwenyezi Mungu, ujue Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, wa kutesa. Kwa hivyo hii ni aya ambayo tulikuwa tulibakisha darsa iliyopita, leo imemalizika hapa, aya ya pili. Katika darsa itakokuja insha Allah tutakuja aya tatu, hurrimat alaykum almaita waddamu wa lahmu alkhinzir, katika wanyama ambao tumeharamishiwa kula, nyama ambayo haifai Muislamu kula ni nyama gani? Qur'an itatueleza hapa darsa itakokuja insha Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
YURHAM Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.